JKM. Na mimi naanza kuwalea na kuwapenda, yani kwa mtindo huo. Basi leo tuna furaha kubwa sana hapa Baraza la Maaskofu, Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kuwapokea ninyi vijana wetu wa Jumuiya Katoliki Muhimbili, na hasa kwa adhimisho la Misa Takatifu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wenzetu wanaotarajia kuhitimu mwisho wa mwaka huu wa masomo. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza hawa ambao wanatarajia kuhitimu. Naona walivyopendeza, hongereni sana. Si tukisikia watu wanasoma Muhimbili vichwa vinatikisika hivyo, wanawezaje hawa? Miaka mitano. Kwa hiyo tunawapongeza sana. La pili ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya, kama tulivyoomba, ya wale wote waliowasaidia ninyi kutimiza kiu yenu ya kusoma kile mlichokitamani hadi sasa. Wako wazazi, wako walezi, wako walimu, wako marafiki pia, na usisahau pia bodi ya mikopo. Hongereni sana. Wala wengine wanasahau hata kuishukuru bodi ya mikopo. Nayo pia tunawashukuru sana kwa sababu hao wote wamewezesha ninyi kufika hapa mlipo. Tuwapongeze na kuwashukuru wote waliko. Lakini kwa namna ya pekee sana niwapongeze na kuwashukuru wale waliowalea hasa kiroho, na hasa hii Jumuiya Katoliki ya Muhimbili. Tunao walezi hapo mapadri wa shirika la Kamili, Camillian Fathers, ambao wanawakilishwa leo hapa na baba, nimeambiwa Christian, Baba Christian. Hongera sana na mapadri wote ambao wamepita katika malezi ya kuwalea hawa vijana. Hongereni sana. Ukikutana na vijana wenye furaha kama hawa, vijana wenye matumaini ya kesho ijayo bora kama hawa, lazima utambue nafasi ya mlezi wa kiroho, kwa sababu pasipo na malezi mazuri ya kiroho watu hukata tamaa na mbele wanaona giza, hakuna matumaini. Ninavyowaona ninyi wenye furaha na matumaini, hatuna budi kuwashukuru hao, wamewajaza furaha hiyo na matumaini hayo yajayo. Mababa, hongereni sana. Lakini hatuna budi pia kuwashukuru rafiki zenu, rafiki wema. Watu wanasema nionyeshe rafiki yako na mimi nikutambue wewe ulivyo. Ndio rafiki yako. Hongera. Rafiki wema, kwa sababu marafiki wema ni watu wanaokuelekeza njia njema, wanaokuelekeza njia inayofaa. Na mimi naamini sana kwamba kadiri mlivyo hivi mnavyopendeza, rafiki zenu wema wale mliowakuta akiwa ninyi mwaka wa kwanza, wenzenu mwaka wa 5, wa 4, wa 3, wa pili, waliwalea vizuri sana na kuwaelekeza njia inayofaa. Niwashukuru sana hao na tuwapongeze kokote kule waliko. Basi leo tunapofanya haya mahafali ya Jumuiya Katoliki Muhimbili, tunayafuatayo kuwaambia, si ninyi tu mnaohitimu, lakini na wale wote ambao wanatusikiliza. Katika somo la kwanza tulilolisikia ambalo limetoka kitabu cha Nabii Isaya, ile sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8, inaitwa Wito wa Isaya. Isaya nabii anaitwa kuwa nabii, na yeye alijiona kwamba hastahili kabisa, kwa sababu anasema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Nabii Isaya anajitambua kwamba yeye hastahili kwa sababu ana midomo michafu. Atalibebaje neno la Mungu?
katika midomo hiyo michafu. Alafu anasema kabisa, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Sio yeye tu, hata watu wanaokaa nao wana midomo michafu. Ina maana kwamba jumuiya zetu zina mchango mkubwa sana wa kuwa vile tulivyo. Ndio maana ninasema ninapowaona nyinyi mnapendeza na kumcha Mungu, tunaamini kabisa Jumuiya Katoliki Muhimbili imewasaidia sana. Mngekaa kati ya watu wenye midomo michafu, sijui ingekuwaje. Kwa hiyo anasema kabisa Nabii Isaya, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Yaani anaona maono kwamba anamuona Mungu Bwana wa majeshi, lakini kama stahili, kwa sababu ana midomo michafu, anakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na yeye mwenyewe anajiona ni mwenye dhambi. Lakini kadiri alivyokuwa anaona hiyo picha, hayo maono, tunaambiwa katika hilo somo, mmoja wa maserafi malaika wana wale akaruka akamkaribia. Yaani ni maono hayo kwamba anaona huyu mmoja wa maserafi anaruka anamkaribia Isaya, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake. Ungewekwa ungekimbia. Unakuta mtu anakukaribia na kaa la moto, hujui ana lengo gani yani. Naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Kwa hiyo Nabii Isaya anaona madhabahu, na hiyo madhabahu amemwona Bwana wa majeshi, na bila shaka hiyo madhabahu imezungukwa na hawa maserafi. Na hawa maserafi anapomwona Isaya anachukua koleo lililojaa makaa la moto, anamkaribia, anagusa kinywa cha Nabii Isaya. Wakati huo anamwambia Isaya, tazama, ili hapa limekugusa midomo yako, na uovu wako wote umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Huwezi kumsogelea Mungu katika hali ya dhambi, huwezi kumsogelea Mungu katika hali chafu. Na hivi ilibidi Isaya atakase domo lake, aondolewe uovu, na anaambiwa kabisa dhambi yako imefunikwa, kana kwamba dhambi yako imeondolewa. Ni baada ya hapo picha hiyo, jaribu kuangalia hiyo picha ya Nabii Isaya mbele ya madhabahu, sauti ya Bwana inasikika. Huwezi kuisikia sauti ya Bwana Mungu katika hali ya dhambi. Huwezi kuisikia hali hii katika hali ya uovu. Inabidi kwanza ujitakase, uwe na moyo safi, uondoe dhambi, ndipo unaweza kumsikiliza Mungu na kumsikia na kumsikiliza. Ndio hapo sasa Mungu anatoa ujumbe kwa Nabii Isaya. Ni mtume nani sasa aende? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kwamba kwa kutakaswa Nabii Isaya ametengwa na wale watu wake, watu wenzake wale ambao ni wadhambi, ametolewa kule. Sasa anaambiwa kwa wale wenye midomo michafu, nani tumtume? Nani aende? Isaya anafunuliwa, anasema nitume mimi hapa, nitume. Ndipo niliposema mimi hapa nitume. Wapendwa wangu na hasa vijana, tutambue kwamba kila mmoja anaitwa na Mungu kwa namna moja ama nyingine, ana utume wa kufanya. Kila mmoja ana jukumu ambalo anaitwa kulitimiza, lakini jukumu hilo hatuwezi kulitimiza vizuri na vile ipasavyo katika hali ya dhambi, vizuri na vile ipasavyo katika hali ya uovu, vizuri na kile ipasavyo katika hali yetu ya kutompendeza Mungu. Tunahitaji kutakaswa, tunahitaji kuguswa midomo yetu, tunahitaji kuguswa mioyo yetu na akili zetu, tunahitaji maondoleo ya dhambi. Kwa miaka mitano vijana wetu hawa wa Muhimbili walifanya utume katika vyama mbalimbali pale Muhimbili. Wengine walikuwa wanakwaya, wengine Legio Maria, wengine labda Moyo Mtakatifu wa Yesu, wengine walikuwa viongozi wa TMCS na kila kitu. Lazima tujiulize leo kwamba je, nimefanya huo utume wangu Katika hali kamilifu. Mnapohitimu sasa, msifikiri kwamba ile kazi ya kumtumikia Mungu na utume ule wa kumtumikia Mungu na watu umeishia Muhimbili. Mungu bado anauliza, ni mtume nani aende? Ni mtume nani aende kati ya vijana hao wenye midomo michafu? Ni mtume nani aende kati ya vijana wenye masikio yanayopenda kusikiliza tu bongo flavor? Ni mtume nani kati ya hawa aende? Je, sisi tuko tayari kumwambia Mungu, mimi hapa nitume? Huo ndio ujumbe wa somo la kwanza. Katika hali yetu ya ujana, katika hali yetu ya kisomo chetu, katika hali yetu ya uelewa, Mungu anatuuliza sisi, ni mtume nani aende? Katika jamii hii ambayo dhambi inazidi kushamiri, katika hali ya dunia hii ambapo dhuluma inazidi kushamiri, katika hali ya dunia hii ambapo Mungu hapewi nafasi tena, Mungu anakuuliza wewe kijana wa Muhimbili, ni mtume nani aende? Usijione kwamba una midomo michafu, usijione kwamba una macho machafu, usijione kwamba una moyo mchafu. Mpe Mungu nafasi autakase moyo wako. Mpe Mungu nafasi aguse roho yako ili uweze kwenda kuwahubiria wengine. Hilo ni somo la kwanza. Kwa hiyo sisi sote hapa ni mitume, ni manabii, tunatumwa. Katika somo la pili, au kwanza tuanze na Injili ambayo tumeisikia kutoka Injili ya Mathayo ile sura ya 10 aya 24 hadi ya 33. Injili hii ya sura ya 10 yote inaitwa Injili ya kimisionari, kwamba Kristo anateua mitume wake kuanzia hiyo aya ya kwanza. Baadaye katikati hapo kwenye aya ya 9 anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Baadaye anawatuma, na anapowatuma anawapa maelekezo ya nini wafanye na nini wasifanye. Lakini hatimaye leo katika hii sura hii ya 10 aya ya 24 hadi ya 33 anawaambia, ninyi ni wanafunzi, lakini wanafunzi hawezi kumpita mwalimu, kwamba hamwezi kumzidi Kristo katika hali yoyote. Na kwa namna nyingine anawaambia mkawe wanyenyekevu huko, msije mkajifanya nyinyi ndio Kristo kama wanavyofanya leo wengine mitume huko mnaowaita mitume. Badala ya kumhubiri Kristo anajihubiri wenyewe. Kristo anawaambia mwanafunzi ampiti. Wewe hapa una miaka 5 nafikiri unaweza kumpita profesa hivi. Unaweza kuwa sawa yani, lakini huwezi kumpita yani. Mwanafunzi ampiti mwalimu. Na hivi moja kati ya hamu ya Kristo ni kuona unaweza kufanana na Kristo, na ndicho tunachoalikwa tufanane na nani? Lakini hatuwezi kumzidi Kristo. Tunahitaji kuendelea kuwa wanyenyekevu, tunahitaji kuendelea kuwa wasikivu, tunahitaji kuendelea kuwa watiifu kwa neno la Mungu, kwa sababu mwanafunzi ampiti mwalimu wake. Akishamaliza hayo, anawaambia sasa, huko mnakwenda mtakutana na mambo yafuatayo. Kwanza, msiogope. Mtoto wazuri, mnamaliza sasa kwenda huko. Ule utume mliofanya katika Jumuiya Katoliki Muhimbili uendelee, na sisi wengine tunaobaki utume wetu uendelee. Lakini Kristo anasema msiwaogope. Tena anasema neno hilo mara ya tatu, msiwaogope mara ya kwanza. Mara ya pili anawaambia tena msiwaogope. Mara ya tatu anasema tena msiogope. Leo kuna vijana woga sana kumkiri Kristo mbele za watu. Na mwisho anasema kabisa, mtu atakaye nikiri mbele ya watu nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kristo anasema msiwaogope, msiwaogope, msiogope. Kwa nini tusiogope? Moja, msiogope wale wanaosema kwa siri huko dhidi yenu Kwa sababu hakuna hata neno litakalofichwa chini ya uvungu lisijulikane. Hivi msiwaogope wanaopanga ila mbaya dhidi yenu. Nasema kabisa, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Na niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru. Vijana wapendwa, msiwaogope, kuweni wa kweli, kuweni wa wazi, muwe watu wa nuru. Kwamba Kristo anasema lile linalofichwa ninyi mliweke wazi, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Unasikia watu wanapanga uovu kwa siri huko dhidi ya kanisa, dhidi ya mtu mwingine. Liseme, usiogope. Kaa juu ya nyumba, sema hapa kuna uovu dhidi ya kanisa, hapa kuna uovu dhidi ya Injili, hapa kuna uovu dhidi ya neno la Mungu. Msiwaogope. La pili anasema msiwaogope kina nani, ambalo tumeshuhudia, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu. Msiwaogope. Kristo anawaandaa wanafunzi wake, wafuasi wake, kwamba mtapata mateso. Baadaye atasema huko kwamba mtu asipochukua msalaba wake na kunifuata anistahili. Kwa hiyo msiwaogope wanaoweza kuua mwili tu, hawana nguvu ya kuteketeza roho yako, kwa sababu roho ni mali ya Mungu. Mtu akiutoa uhai wako lakini ukastahilishwa uzima wa milele, umeiokoa ile roho. Lakini ukaogopa ukakimbia madhurumu, ina maana umeangamiza mwili na roho pia. Kwa hiyo Kristo anasema msiwaogope, kwa sababu hawana nguvu wala mamlaka juu ya roho zetu. Lakini la tatu anasema kwa nini tusiogope? Tusiogope kwa sababu sisi tuna thamani kubwa sana mbele ya Mungu. Kijana, utambue kwamba una thamani kubwa sana mbele ya Mungu. Na anasema Kristo, je, mashomoro wawili hauuzi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini pasipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, hata basi bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Kwamba sisi tuna thamani kubwa hivi kiasi kwamba ukienda saluni pale uweze kuhesabu nywele, lakini Mungu amezihesabu zile, hata tule tudogo dogo. Zamani sisi tulikuwa tunapunguza punguza nywele kule zamani, ukipunguza nywele tu unazichukua unaondoka kuzichimbia chini. Unajua kwa nini alikuwa anasema huyu nywele hizi mchawi atakuja ataenda kuzifanyia kitu. Ilikuwa uchafu tu, kwamba usiache nywele zinapeperushwa peperushwa huko. Sasa Kristo anasema sisi ni wa thamani kubwa hivi, hatupaswi kuogopa, kwa sababu hata nywele hiyo tule tudogodogo tule tumehesabiwa. Sasa kama hata nywele zimehesabiwa, sembuse wewe mwenyewe tunayekuona. Msiwaogope, simameni imara kujitetea katika imani. Simameni imara kumtetea Kristo katika maisha yenu. Simameni imara katika sehemu zenu za vyuo kwamba sisi ni wa Kristo na kwa hivi hatuogopi. Ndio maana mwishoni Kristo anasema kama mtu atakayenikiri, kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Ndiyo maana somo la kwanza ni la muhimu sana la Nabii Isaya tulilosikia. Ni mtume nani aende? Kama unaoga huwezi kusema kama Nabii Isaya, mimi hapa nitume Bwana, kwa sababu unaogopa. Wakati fulani profesa wa chuo kikuu, nyinyi mmewazoea maprofesa, si hatujawahi kukutana nao. Nyinyi ndio mnakaa nao. Alitoa homework kwa binti mmoja, kaambia kesho kuna shindano kati ya wewe na mtu anaitwa Woga. Shai kukutana na Mr. au Mrs. Fear. Sasa profesa alimwambia yule dada, kesho kuna mtihani wa shindano kati ya wewe Na woga. Sema woga nitamwona wapi? Ukija kesho ndio mweki yako. Basi yule kijana binti yule akajiandaa vizuri, akakutana na profesa wake, sijui wa medicine, sijui wa biology, sijui wa nini, hata sijui. Basi kaambia keti hapa, Mr. Woga anakuja muda si mrefu. Mr. Woga akatokea bwana, linatisha kweli kweli. Hiyo Mr. Fear inatisha kweli kweli. Kabinti kadogo kadogo kama kamoja hapa nako kaona. Kakatoka, sema, "Hey." Fear akamwambia, "Wewe ndio umekuja kushindana na mimi?" Ndio. Mbona uko mdogo sana? Ndio maana naomba unisaidie kitu kimoja tu wewe. Ili nikushinde wewe nifanyeje? Inabidi umuulize adui yako, wewe unashindwaje? Kaambia mimi nikiwa namtisha mtu, namtisha kwa sauti kubwa. Kwa hiyo fear ya kwanza anakujengea woga kwamba humwezi. Kaambia lakini huwa anashindwa kitu kimoja tu, yule ninayemtisha asifanye kile ninachofanya, ninachomwambia. Aha, kwa hiyo Fear akakaa, binti piga magoti, kasimama. Kimbia, binti kasimama. Binti ruka ruka, binti kasimama tu. Binti cheka, binti kasimama tu. Kasema umeshinda kwa sababu the beginning of fear is fear itself. Kuna watu wanaogopa kuogopa kwenyewe. Kuna watu wanaogopa kuogopa. Ndio Kristo anasema msiogope. Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alipoanza utume wake alitumia neno la Kiitaliano non abbiate paura, kwamba nimekariri, sio kwamba najua hilo, nimefaulu kukariri hilo. Aliwaambia wale waliomsikiliza na aliwaambia vijana non abbiate paura, maana do not be afraid, msiogope. Kanisa hili ni la vijana, utume lazima ufanywe na vijana, msiwaogope. Sasa nini kinachotufanya tuwe na nguvu ya kutoogopa? Ni lile somo la pili tulilolisikia, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ya 14 ya 4 aya ya 4 hadi ya 11. Tusiogope kwa sababu kati yetu hapa kuna karama zote za Roho Mtakatifu, na kwa karama hizo tunachangiana katika kueneza utume. Tuna huduma mbalimbali, tunatenda tofauti, tunaweza kufaidiana. Maana mtu mmoja anaweza kuwa na neno hekima, yani paji la hekima. Kwa kutumia paji lako la hekima unawaimarisha wenzako wenye woga. Mwingine ana neno la maarifa, kwa kutumia maarifa yako unaweza kuwafanya wengine wapate maarifa zaidi. Mwingine ana roho ya imani, kwamba kwa imani unaweza kuwaimarisha wenzako katika woga. Wanapokuwa woga, unawaimarisha katika nguvu ya kuvumilia mateso. Na mwingine kupambana na roho chafu, mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha, lakini zote zinatoka kwa roho mmoja. Wenzangu ninyi wa Muhimbili, baada ya miaka 5 wengine ngapi sijui, mtambue sasa mnatumwa, kanisa linawatuma kama mitume. Na hakuna watu wenye heshima pia katika nchi zote katika maisha ya mwanadamu kama mtu anayejali afya za watu. Katendeni kazi zenu kama Wakristo wa Katoliki wanaotumia elimu ya sayansi na elimu ya kiimani kumwokoa mwanadamu. Vitu hivi vinaenda pamoja. Elimu ya sayansi na elimu ya imani viende pamoja ili kumtibu huyu anayekuja mbele yako mwili na roho. Huyu anayeonekana mbele yangu ana shida ya kimwili na ana shida ya kiroho. Ninyi mna faida kwa sababu mmelelewa kiroho, kwa hiyo mnajua mahitaji ya kiroho ya huyu aliye mbele yako. Umelelewa kielimu na kisayansi, unajua mahitaji ya kisayansi ya huyu aliye mbele yako, na kwa mtindo huo imani na sayansi Itumike kumwokoa huyu mwanadamu aliye mbele yangu. Msitumie sayansi tu, haina hekima ya kimungu. Msitumie sayansi tu, haina maarifa ya kimungu. Msitumie sayansi tu, haina roho ya Mungu ndani yake iliyokamilika. Lakini hekima ya Mungu ukijumlisha na sayansi mliyojifunza Muhimbili itamfanya mtu huyu aliye mbele yako ambaye anahitaji huduma yako aondoke akijua nimepona mwili na roho pia. Msiogope kwenda kufanya hayo. Msiwaogope watakaowabeza kuishi Ukristo wenu katika kazi na majukumu yenu. Msiwaogope kwa sababu hawawezi kuteketeza mwili na roho pamoja. Pendo wangu ninyi mnaobaki katika jumuiya hii ya Katoliki Muhimbili, sisi tunawaombea pia ninyi mnaobaki, muendelee kuwa nuru, muendelee kuwa chumvi katika maisha ya jumuiya ile ya wana Muhimbili. Kama walivyoshuhudia hawa wametimiza wajibu wao wa kiimani, nasi tunawatuma na kuwaagiza ninyi sasa muendelee kuwa wajumbe wazuri na waaminifu wa Kristo, ili mahali pale mlipo watu waseme hakika hawa ni mfano wetu wa maisha ya kimaadili, hawa ni mfano wetu wa maisha ya kiroho, hawa ni mfano wetu wa maisha ya kiimani, hawa ni watu tunaoweza kuwaendea kwa sababu wana hekima na busara ya kimungu ndani yao. Msiwaogope, msiwaogope, msiogope. JKM, basi mkaleane na kupendana katika hekima ya Mungu. JKM,
Uaminifu katika Kristo.
Uaminifu katika Kristo. Mtakuwaje uaminifu katika Kristo kama mnaogopa kumtangaza Kristo? Mapendo sana, daima sana,
Daima sana, mapendo sana.
Tusimame tukiri imani.